Miaka 990 katika ufalme wa giza na mwinjilisti Olufumilayo Adebayo kutoka Nigeria. Nikukaribishe sana katika ushuhuda huu wa kweli, ushuhuda mkubwa na wa kusisimua kwa jina miaka 990 katika ufalme wa giza. Ni ushuhuda wa kweli, maisha halisi yaliyompata mwinjilisti Olufumilayo Adebayo kutoka nchini Nigeria. Ushuhuda huu umetafsiriwa na Emmanuel Mikaeli kutoka katika lugha ya Kiingereza na kuwekwa katika Kiswahili. Nami msimuliaji wako, jina langu ni Jacktan Msafiri. Napatikana YouTube, Instagram, Facebook kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Karibu sana. Usikiapo ushuhuda huu na kufunguliwa macho, tafadhali hakikisha unatilia maanani kila kitu kilichosemwa hapa, ili ushuhuda huu ubadili maisha yako, kwa sababu kesho haina uhakika, lakini milele ipo karibu mno. Sababu nipo hapa na unaisikia sauti yangu hii leo. Lengo ni kuweka wazi siri na mambo yaliyofichika yanayoendelea katika ufalme wa giza, nikimtumikia shetani kwa muda wa miaka 990 kabla Bwana Yesu Kristo hajaniokoa. Ilikuwaje? Basi fuatilia. Tafadhali tilia maanani ushuhuda huu, na ninaomba Bwana akuwezeshe kujifunza na kuelewa mambo yaliyofichika ya kiroho ili kuleta matokeo chanya katika maisha yako ya kiroho. Katika ushuhuda huu utasikia vipengele mbalimbali ambavyo vinahusu ushuhuda huu moja kwa moja, vikielezea siri zote zilizofichika, na utayafahamu yote jinsi nilivyotumikia miaka 990 katika ufalme wa giza. Moja kabisa, nitakuambia jinsi nilivyojiunga katika ufalme wa giza. Pili, nitakuambia kazi niliyopangiwa kuifanya nchini Nigeria. Nitakuambia ninachokijua kuhusu kipindi cha uasi kinyume cha Mungu, kipindi cha mpinga Kristo na kipindi cha utawala wa shetani mwenyewe. Nitaeleza jinsi tulivyokuwa tukitengeneza na kusambaza makanisa ya uongo duniani kote. Nitakueleza kuhusu nguvu ya shetani iliyojichomeka na inavyotenda kazi katika Ukristo leo hii, na jinsi tunavyowatumia wanawake wa siku hizi, siku za mwisho, kuliondolea kanisa utukufu wa Mungu. Nitakuambia kilichofichika nyuma ya urembo pamoja na siri kuhusu utoaji mimba. Nitakuambia kilichofichika nyuma ya matumizi ya dawa za nywele, uvaaji na matumizi ya nywele bandia, pamoja na usukaji wa nywele kwa kutumia viambata. Nitafunua pia siri juu ya nyimbo za wanamuziki wa nyimbo za Injili leo hii. Pia nitafunua siri inayoendelea leo hii katika shule za msingi na upili pamoja na vyuo, jinsi shetani anavyochomeka mawakala wake katika taasisi hizi za elimu kwa ajili ya kuwaanzisha watoto katika ufalme wa giza. Nitafunua jinsi mtu anavyoweza kupata alama ya mpinga Kristo, yaani namba 666, hospitalini na katika benki. Nitaongelea pia meza ya Bwana na ubatizo wa maji. Lakini mwisho kabisa nitakueleza tunavyowahukumu watakatifu na watoto wa Mungu katika ulimwengu wa giza. Tafadhali ambatana nami ninapoanza ushuhuda huu mpaka tamati. Ninayo mambo mengi ya kufichua, hata hivyo siwezi kueleza vyote katika hii sehemu ya kwanza, lakini yale ambayo nitashindwa kuyaeleza katika sehemu ya kwanza basi yategemee katika sehemu inayofuata. Acha nianze kwa kusema mara ya kwanza kuja katika hii dunia. Nilizaliwa Misri na nilikuwa mwanaume. Nilikuwa na mke mmoja na watoto wanne. Nilikuwa askari wa jeshi na tulikwenda vitani tukiwa katika mstari wa mbele. Tulipata askari 20,000 hivi katika kikosi chetu.
Vita vilikuwa vikali sana kiasi kwamba kamanda wetu aliuawa na akapelekea na sisi wengine kuteketezwa vibaya. Tulipouawa, nafsi zetu zilielea katika anga, maana hazikuwa na mahali pa kwenda. Kwa maana mtu anapokufa akiwa hana roho wa Mungu ndani yake, yaani hakuishi maisha ya utakatifu yanayopendeza mbele za Mungu, nafsi ya mtu huyo hutelekezwa hewani mara tu nafsi inapotengana na mwili. Hawi na Roho Mtakatifu kumwongoza kuelekea mbinguni. Kwa hiyo tulipouawa, nafsi zetu zilibaki zinaelea angani. Ghafla yalitokea mapepo yajulikanayo kama Magog. Yalitokea katika ule uwanja wa vita yakiwa na matanki tayari kujaza damu na kupeleka katika ufalme wa giza chini ya maji. Hata hivyo, yalipokuwa yanataka kuondoka, yalitugundua tukiwa tumetelekezwa hewani. Yalituteka sote na kutupeleka chini ya bahari. Tulipofika huko, yalitupeleka moja kwa moja kwa Malkia wa Pwani. Tulikwenda katika mstari ulionyoka. Tulizinduka sote kwa kupewa kikombe cha damu. Tulikunywa damu ya agano na kuzindikwa katika ufalme wa giza. Baada ya kuzindikwa, iliagizwa mipango kazi ya maisha ya kila mmoja wetu iletwe, iangaliwe na kuchunguzwa ili tuweze kupangiwa kazi katika ufalme wa giza. Kuna madaraja katika ufalme wa giza. Ninapozungumzia madaraja, kuna madaraja yafuatayo. Daraja la kwanza ni ngazi ya mtaa. Daraja la pili ni ngazi ya jimbo. Daraja la tatu ni ngazi ya taifa. Daraja la nne ni ngazi ya ushirikisho. Na daraja la tano ni ngazi ya kimataifa. Ni ngazi tano ambazo watu huita nyota tano, bila kujua maana halisi ya nyota tano. Watu wengine hata wanachora nyota tano makanisani mwao, na wengine majumbani mwao, na wengine hata hawajui kuwa nyota tano inamaanisha madaraja, ngazi tano za nguvu za kiutendaji katika ulimwengu wa giza. Kwa hiyo haya madaraja ni ngazi kwa ngazi. Daraja ngazi ya mtaa linaposhughulika na wewe, wanaweza kufanya chochote na wewe bila kujali kutafuta na kuchunguza mpango kazi wa maisha yako, yani master plan. Wanaweza kufanya chochote na wewe bila kujali kutafuta na kuchunguza mpango kazi wa maisha yako, yani master plan kwanza. Kuna madaraja katika ulimwengu wa giza yanayoitwa ulimwengu wa 333, ulimwengu wa 666, ulimwengu wa 777, ulimwengu wa 999 na kuendelea. Nyakati hizi tupo katika ulimwengu wa 666 ambao ni wa ufalme wa chini ya bahari. Na kule kabla hawajafanya kitu chochote kwako, wanatakiwa kwanza kuomba mpango kazi wa maisha yako. Huu mpango kazi wa maisha ya mtu unaweza kupatikana katika ulimwengu wa giza unaoitwa ulimwengu wa 999 pekee, ambapo huko ndipo mapepo ya kimataifa hukaa. Kabla mtu hajaja, yani hajazaliwa katika dunia hii kutokea mbinguni, hufika na kupitia kwanza katika mpaka. Hii ni sehemu inayojulikana kama uhamiaji. Pale uhamiaji, kila mtu anayekuja kuzaliwa duniani lazima azuiliwe na kukaguliwa. Wakiona faili lolote jeupe mkononi mwako, hilo watalichukua. Kusudi ni kujua madhumuni ya Mungu uliobeba na unayokusudiwa kuja kuyafanya hapa duniani, kuanzia mwanzo hadi mwisho wa maisha yako. Hiyo ndiyo sababu mpango kazi wa maisha yako wanauhitaji. Mpango kazi wa maisha maana yake ni kusudi ambalo Mungu anakuleta duniani kuja kulitimiza. Huu hubeba hatima nzima ya maisha ya mtu hapa duniani. Na endapo atagundua anakuja kufanya na kutimiza mpango fulani wa Mungu hapa duniani, yaani kuja kwako ni pigo kwa ufalme wa giza, watakachokifanya ni kuhakikisha wanaondoa mpango kazi asilia wa Mungu na kutengeneza wa uongo.
Lengo ni ili ufikapo duniani, kile utakachokifanya kitakuwa ni kile ambacho ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa mfano, kama Mungu alikuleta katika dunia hii akikusudia uzaliwe Canada, watauchezea mpango kazi wa Mungu na kuubadili, wakafanya uzaliwe Ghana. Wakati huo Mungu atakuwa amekwisha kutuma malaika wako msaidizi pamoja na baraka zako zikutangulie kule Canada. Wanapobadili mpango kazi wako, baraka zote za Mungu pamoja na matayarisho yote ya Mungu kwako huwa yamekwisha kutumwa yakisubiri uzaliwe huko Canada. Wakati sasa badala yake unazaliwa Ghana, ambako malaika msaidizi wako na baraka zako haziko Ghana. Matokeo yake hakuna utakalofanikiwa kule, maana malaika msaidizi wako hayuko pamoja nawe kule Ghana. Ndiyo maana utaona watu wakiteseka, wakilia na Mungu, kwa nini amewaleta duniani kuteseka? Maana kila wanalolifanya katika maisha yao halifanikiwi. Hapana, usimlaumu Mungu ndugu. Malaika wa giza ndiye aliyeubadili mpango uliobeba makusudi mema ya Mungu kwako. Ndiyo maana maisha yako yote ni tabu na umekata tamaa. Wapendwa wana wa Mungu, inawapasa kumwomba Mungu bila kukata tamaa. Kwa njia ya maombi, Mungu aweza kutuma malaika mwingine kukuweka mahali pako. Na ninaomba mtu yeyote aliye na tatizo hili, Mungu akufungulie mbingu, alishughulikie tatizo lako katika jina la Yesu. Basi tuendelee. Nilikuwa nasema waliagiza mipango kazi ya maisha yetu duniani iletwe ili waweze kujua Mungu alikusudia nini na maisha ya kila mmoja wetu. Mipango kazi ilipoletwa, tukaanza kupangiwa sehemu za kutumika kila mmoja wetu kulingana na kile kilicho katika mpango kazi wa kila mmoja. Lakini nilipofikiwa mimi, ghafla nikaona wamekusanyika pamoja, kana kwamba wanajadili kitu kuhusu mimi. Nilifungwa na kuwekwa kizuizini kwa muda wa majuma mawili. Nilitiwa kizuizini katika gereza la kipepo. Sikujua kwa nini niliwekwa kizuizini. Waliponitoa nje, niliuliza sababu ya kunitia kizuizini. Waliniambia kuwa sikuwa nimekosa, lakini waligundua katika mpango kazi wangu Mungu alikusudia nije kuwa nabii. Kwa hiyo hiyo ndiyo sababu walinitia kizuizini kwanza, ili waniandalie kazi nyingine maalum, kinyume cha makusudi ya msingi wa Mungu kwangu yaliyo katika mpango kazi wa kwanza wa Mungu. Walilenga kunipangia kazi ambayo itamfanya Mungu ajute kunileta duniani. Binafsi kipindi hicho sikumjua hata Mungu wala makusudi yake kwangu. Kwa hiyo ilibidi niamini tu walichokuwa wananiambia. Pia waliniambia watanipeleka shule na nitasoma kwa muda wa miaka 300. Nikawauliza, kwa hiyo mnamaanisha itabidi nife tena? Walicheka kisha wakanieleza kuwa katika huu ulimwengu hakuna mtu anayekufa. Wakanionyesha watu ambao wamekuwa kule kwa miaka 2000 hadi miaka 3000. Niliposikia hivyo nilitiwa moyo, na wakanipa kitu kama jiwe dogo hivi. Waliniwekea mdomoni lile jiwe na nikalimeza. Ninaamini hilo jiwe lilikuwa jiwe linalobeba kutokufa, bila kujua kuwa shetani alikuwa ananilaghai tu. Baadaye walinipeleka shule huko huko katika ulimwengu wa giza chini ya bahari. Nilipelekwa chuo kwenda kusoma. Ulimwengu wa giza chini ya bahari ni eneo kubwa sana. Ni sehemu kubwa kuliko hata sayari ya dunia yenyewe. Sijui nipaelezeje. Hii dunia tunayoishi inaweza kuwa kama kijimbo tu katika ule ulimwengu. Ile sehemu ni kubwa. Ukiona tu uwanja wao wa soka huwezi ukaulinganisha na viwanja vya soka vya hapa. Ukiona vyuo vyao, hospitali na vitu vingine, wanatuzidi mbali. Wamestaarabika kuzidi dunia hii mbali. Wamekuwepo kabla ya mwanzo, kabla Mungu hajaiumba hii dunia. Unajua, malaika walioasi walitupwa chini kutoka mbinguni kwa kumwasi Mungu.
Wamekuwa hapa ulimwenguni kwa mabilioni ya miaka, ukiwa bado ni ulimwengu wote, ikiwemo na hii sayari ya dunia, vimefunikwa na maji kabla Mungu hajalikumbuka agano lake na kulithibitisha. Walikuwepo hapa wakati Mungu anaumba vitu vyote tangu siku ya kwanza. Nguvu pekee tulionayo juu yao ni kwamba Mungu alipomuumba binadamu hawakuijua siri ya pumzi ya uhai Mungu aliyoiweka ndani yetu. Wanajua siri yote kuhusu mimea, siri kuhusu Mungu alivyoumba wanyama, lakini Mungu alipomuumba mtu alimpulizia puani pumzi ya uhai. Siri iliyopo nyuma ya ile pumzi hawakuijua na hawaijui. Ndiyo maana katika namna ya pekee mwanadamu ni kiumbe anayetawala juu ya viumbe vyote. Nikiwa nasoma kule katika ulimwengu wa giza, katika ufalme chini ya bahari, nilitakiwa kuchukua kozi nyingi. Nilisoma kozi nyingi katika chuo chao, lakini kozi maalum sana niliyokwenda chuoni kusoma ni theolojia, yaani elimu juu ya Mungu na uumbaji. Hii kozi pekee ilinichukua miaka 100 kuimaliza. Najua unaweza kushangaa kusikia kuwa katika ufalme wa giza tunasoma Biblia. Biblia ni kitabu kipana sana. Ni kitabu cha sheria na kanuni. Hakuna kitabu kingine chochote cha sheria na kanuni katika ufalme wa giza. Japokuwa kuna dini zingine zinazotambua vitabu vingine tofauti na Biblia kuwa ni vitabu vya sheria na kanuni, lakini kitabu kinachoogopwa na kuheshimiwa zaidi na ambacho ufalme wa giza hautaniani nacho ni Biblia. Kwa sababu wanajua kuwa kwa kutumia hiki kitabu kila mwanadamu atahukumiwa. Mbingu pia zitahukumiwa kwa kutumia Biblia. Kwa hiyo ukitaka kuwa mkubwa au kupanda cheo katika ufalme wa giza, labda wewe ni polisi, mwanasheria, hakimu au unataka kuwa katika daraja la juu katika ufalme wa giza, lazima ukasome theolojia katika ufalme wa chini ya bahari. Lazima ulijue neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu lina nguvu mno katika ufalme wa giza. Kama jinsi neno linavyotumika katika ufalme wa nuru, vile vile pia linatumika katika ufalme wa giza. Tofauti pekee ni kuwa katika ufalme wa giza tunalitumia neno la Mungu kuweka vikwazo na kuwashitaki watakatifu, kwa sababu ni wajinga wa neno la Mungu, hawajui nguvu ya neno la Mungu na namna ya kulitumia. Ninaomba neno, yani Biblia, neno la Mungu ulilonalo mkononi mwako halitakuhukumu katika jina la Yesu. Nilisoma kozi nyingi huko chini ya bahari ambazo sitaweza kuzizungumza zote, lakini kuna kitu nataka nikwambie. Yeyote anayetaka kwenda shule au chuo, japo sisemi hutakiwi kwenda, lakini nakushauri nenda kasome baadhi na mengine yaache, kwa sababu tunaposisitiza kuhusu elimu, unachokipata ni madhara tu. Elimu yote halisi kwa vitendo unayopewa shuleni kwako ipo kule chini ya bahari. Wanaweza kutoa kozi, unaweza kusoma vitabu, lakini kuyatumia maarifa uliopewa katika vitendo huwezi. Kwa mfano, unaweza kutengeneza kemikali, dawa au mashine, mwishowe utaambiwa ulichotengeneza si halisi. Kwa nini? Walichotengeneza wao ndicho halisi. Wewe kwa juhudi zako zote umetengeneza batili. Kuna baraza fulani linajulikana kama jopo la wanasayansi washirikina duniani. Katika hilo jopo, yeyote anayejiunga ni wale wanaoitwa watu wenye vipaji maalum. Sawa, huwa kuna watu wenye vipaji maalum wa Mungu, lakini si katika namna ya dunia. Nina uhakika na jambo hili. Kwa hiyo baada ya kumaliza kozi yangu ya masomo iliyochukua miaka 300, baada ya mahafali nilipewa madaraka na nilipelekwa California nchini Marekani. Nikutazamishe hapa kuwa sababu ya kupewa kusoma hiyo kozi ni kwamba nilitakiwa niwe mwanasheria mkuu katika mahakama kuu katika ufalme wa giza, na nilifaulu vizuri mitihani yangu yote, na baadaye nilikuwa mwanasheria mkuu katika mahakama kuu katika ufalme wa giza.
Hii ndiyo sababu nilipelekwa California. California ni makao makuu na ndipo ilipo ofisi ya shetani dunia nzima. Shetani anazo ofisi tatu dunia nzima. Kwanza ana ofisi California, ana ofisi India na ana ofisi Nigeria. Ofisi ya Nigeria ilifunguliwa mwaka 1977 wakati wa sherehe zilizoitwa Festac 77. Hizi sherehe zililetwa Nigeria na mmoja miongoni mwa marais wanne wa zamani wa Nigeria kipindi hicho. Unaweza ukadhani zilikuwa ni sherehe za kawaida tu, lakini sherehe za Festac 77 ziliandaliwa ili kuiweka wakfu Nigeria kwa mapepo na kuusimika ufalme wa giza katika nchi ya Nigeria. Na ofisi zimewekwa mji wa Benin, kituo cha soko la Obama katika kijiji cha Benin. Ni maombi yangu nguvu ya Bwana ishuke na iteketeze kila ngome ya ufalme wa giza Nigeria katika jina la Yesu. Waliponipeleka California kama mwanasheria mkuu, nilipaswa kutumikia kule kwa muda wa miaka 30. Nikiwa natumika huko kama mwanasheria mkuu, nimehukumu kesi nyingi. Nimewahukumu watakatifu wengi. Nilizihukumu nafsi nyingi, siwezi nikaeleza kila kitu hapa, lakini ninapokaribishwa kwenye kanisa, huko ndiko huwa ninaeleza kila kitu. Nimekuwa kule nikitumikia na nikifanya majukumu yangu vizuri tu, mpaka siku moja nilipokuwa katika chemba za kiwanasheria ili kupitia mafaili. Mara nilikutana na faili moja la mtu ambaye bado hajazaliwa. Yawezekanaje mtu bado hajazaliwa akawa na kesi ya kujibu? Nitamhukumuje mtu ambaye hajaja duniani? Nilichanganyikiwa. Sikujua nifanyeje na hiyo kesi. Nikamwomba msajili anipe maelezo ya kina juu ya kesi kama ile. Msajili hakuweza kunipa maelezo. Baadaye nikamwita mwanasheria, yani pepo aliyeleta hiyo kesi. Nilipomdodosa huyo mwanasheria alicheka sana. Akasema, mbona inawezekana? Inawezekana kabisa mtu ambaye hajazaliwa duniani na akawa na kesi ya kujibu huko katika ufalme wa giza. Nilimbishia nikamuuliza, namna gani hii inawezekana? Jinsi gani mtu ambaye bado hajazaliwa duniani akajibu mashtaka? Kisha akajibu akasema, kule katika ufalme wa giza watu wanaajimu, na maanisha watu wanasoma nyota. Unajua, kabla hujazaliwa katika dunia hii, nyota yako huwa tayari ipo angani takriban miaka 300 hadi 400 kabla hujazaliwa katika hii dunia. Nyota yako itakuwa angani tayari ikisubiri, yakiandaliwa mazingira ya kizazi chako utakapokuja. Kwa hiyo kuna malaika walioasi wanaoitwa wakupekua nyota au wasoma nyota. Hawa ni mawakala wa mapepo ambao tunawaita mamajusi wa ufalme wa giza. Hawa wanasoma nyota miaka 300 hadi 400 ijayo. Kwa hiyo hawa pepo wapekua nyota wanapokuwa katika shughuli yao ya kupekua nyota, huwa wanaweza wakakutana na nyota isiyokuwa ya kawaida ambayo kwa kawaida huwa imezingwa katika muhimili wa moto. Nyota za namna hiyo zimewahi kushuhudiwa hata hapo kabla. Kwa mfano, nyota ya Musa. Kabla Musa hajazaliwa, ulimwengu wa giza ulishang'amua kuwa kuna kitu kisicho cha kawaida kinakuja duniani. Musa alikuwa na ulinzi ambao ni malaika wa Mungu walioonekana kama mihimili ya moto. Angalia kitabu cha Kutoka sura ya 14. Hii ndiyo sababu ufalme wa giza unaweka kikwazo, yani vita, katika kuzaliwa kwa Musa. Hata hivyo, wanapogundua nyota ya namna hii, humaki huyo mtu. Wanataka kubadilisha mpango kazi wa maisha ya mtu huyo, ili hata kama atazaliwa asiweze kutimiza kusudi la Mungu alilomwandalia. Hii ndiyo maana nililetewa hii kesi. Japokuwa huyu mtoto ambaye hata hajazaliwa hakuwakosea lolote, lakini tu wanataka kubadili hatima ya maisha yake, kwa sababu kuja kwake duniani ni pigo kubwa kwa ufalme wa giza. Waliileta kesi ofisini kwangu na kusubiri maelekezo yangu, jinsi gani wataweza kubadili hatima ya maisha ya huyu mtu. Hivyo basi, Nilimuuliza yule mwanasheria jinsi gani tutamhukumu mtu huyo. Akaniambia inawezekana kumleta mtu kama huyo katika mahakama katika ufalme wa giza kuhukumiwa. Akaongeza kusema, lakini lazima kwanza kupata ruhusa kutoka mbinguni. Nikasema mimi siamini kitu kama hicho. Lakini akajibu akasema, Mungu alitoa ruhusa Ayubu kuangukia mikononi mwa shetani, waweza kufanya vile vile. Nilidhani ni mzaha. Kwa shingo upande nikaipangia tarehe kesi kwamba ndiyo tarehe nitatoa hukumu kwa huyo mtu. Lakini sijui hata ni hukumu gani nitakayoitoa kwa mtu ambaye licha ya kwamba hata hajulikani, lakini hata bado hajazaliwa duniani. Yule mwanasheria aliniambia kwamba kama nisingeitolea hukumu kesi hiyo, wataenda wakaniripoti. Hiki kitisho kilinilazimu kurudi tena maktaba kufanya utafiti zaidi. Kwa hiyo hukumu niliyoitengeneza ilikuwa kwamba nitamwandalia ndoa. Mtoto aliyeonekana mbele yangu alikuwa ni wa kiume, ni mwanaume mtu mzima, lakini bado hajazaliwa. Kwa hiyo niliandaa pepo katika mwili wa sura ya mwanamke ambaye atakuja kuwa mkewe, na niliwafanya waoane. Kilichonishangaza ni kwamba pindi wananisomea taarifa ya huyo mtu, jina halisi la huyo mtoto ambaye atazaliwa duniani baadaye lilikuwa katika mpango kazi wa maisha yake, ikiwa ni pamoja na majina ya wazazi wake na mahali atakapozaliwa. Hivi vyote viliweza kuonekana. Kumbuka hizi taarifa zake na haya yote niliyoyafanya ilikuwa miaka takribani 300 hadi 400 kabla ya huyo mtoto kuzaliwa hapa duniani. Hata wazazi wake hawajazaliwa vile vile. Waliniambia kila kitu, hata mahali huyo mtu atakapozaliwa, majina ya wazazi wake na kila kitu kilichomhusu. Kwa hiyo nilitakiwa kubadili hatima ya maisha yake kinyume cha makusudi ya Mungu, na pia niandae pepo katika mwili wa sura ya kibinadamu aje kuwa mkewe. Wapendwa, ukigundua kuwa una mke au mume wa ndotoni, usipoteze muda kujitathmini. Haina shaka yawezekana umeokoka na umejitenga na uovu. Cha kufanya moja kwa moja, fanya au nenda ukafanyiwe maombi ya ukombozi, kwa sababu kuna watu wengi ambao wameolewa na mapepo kabla hawajaokoka. Watu wengi walichumbiwa na mapepo kabla mama zao hawajawazaa. Kwa hiyo usianze kubisha, wewe nenda tu ukafanyiwe maombi ungali bado unaishi kwenye hii dunia. Hii dunia imeharibika na unahitaji maombi ya ukombozi kila siku. Naomba damu ya Yesu ikusafishe na kukutakasa na unajisi wote wa kipepo katika jina la Yesu. Baada ya kuhukumu hii kesi, nilihukumu pia kesi nyingine nyingi kama zile. Nilimaliza muda wa miaka 30 nilipopangiwa kwenye ile ofisi katika ufalme wa giza. Baada ya kuhukumu kesi katika ule ufalme wa giza, nilipangiwa kazi nyingine katika eneo lingine katika ufalme wa giza unaoitwa ufalme kinyume cha Mungu. Zipo aina tatu za falme za giza zinazotawala hii dunia. Falme ya kwanza ni ile ya kinyume cha Mungu. Falme ya pili ni ufalme wa mpinga Kristo. Ufalme wa tatu ni ufalme wa shetani mwenyewe. Tangu kipindi cha Eden ilikuwa kipindi cha ufalme wa kinyume cha Mungu hadi sasa. Kilianza wakati wa bustani ya Edeni, nyoka alipokuja na kumdanganya Hawa. Waona, katika huu ulimwengu kama kitu chochote kikitokea, tunamtaja shetani pekee. Uamini au usiamini, shetani bado hajaingia katika ulingo. Aliyepo ulingoni kwa sasa anaitwa Malikia wa Mbingu. Huyu ni yeye yule ambaye Biblia inamwongelea katika Mwanzo sura ya 10. Hapa ninamwongelea Semiramis, mke wa Nimrod, mtu aliyejenga mnara wa Babeli, mtu ambaye kipindi hicho dunia nzima walimwabudu kama Mungu. Huyu ndiye yule aliyewadanganya Hawa na mumewe Adamu wakamkosea Mungu katika Eden. Baada ya Mungu kuwaokoa watu kadhaa katika gharika kipindi cha Nuhu, ndiye yeye yule tena kwa mara nyingine anakuja na kujenga mnara wa Babeli kinyume cha Mungu.
Ndiye yule yule pia ambaye aliwapa watu wazo la kuabudu sanamu. Ndiye huyu mtu anakuja tena na anaitwa Yezebeli. Muda wowote ajapo duniani hapa, tunamuita pepo aliyevaa mwili wa binadamu. Yeye ni pepo huyu katika sura ya mtu na huvaa mwili wa binadamu na anazaliwa duniani. Mara nyingi huja katika sura ya mwanamke. Huja katika huu ulimwengu kunapokuwa na kazi nyeti anayotaka kuifanya yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni yeye huyu pia ninayemwongelea hapa anayeitwa Malkia wa Mbinguni.